Siku ya tarehe 25 ya mwezi huu wa 5 tutakuwa kweli na kongamano kubwa, mkutano mkubwa sana. Ilikuwa tufanyie PTA, lakini tukaona tuweke kwenye open space. Mkutano huu utafanyika kwenye uwanja wa wazi pale Mbagala za KM. Kuna uwanja mkubwa kabisa wa wazi, tutakuwa pale na mkutano wa siku 5. Mkutano huu utachukua wachungaji waliokuwa wachungaji, waliokuwa mapadre, waliokuwa mitume na manabii, waliokuwa maaskofu na maana mabishop na mapastors. Utachukua watu kama hawa na kila mmoja atatoa ushuhuda wake mbele ya kadamnasi na society ya watu. Na baadaye tutaelezea kuwa Uislamu ndiyo dini pekee aliyoridhia Mwenyezi Mungu kwa ushahidi wa vitabu vinne: Torati, Allahu Akbar, Torati, Zaburi, Injili na Qur'an. Nje ya hapo unatafuta mgogoro na Mwenyezi Mungu. Na yeye amelisema wazi Mwenyezi Mungu katika Qur'an, anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, dini hiyo kwake haitokubalika na kesho akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara. Kwa tutayaeleza. Lakini katika kuyaeleza haya, lengo letu sio kuwaattack wa Kristo, wala tufanye haya kwa kupambana tuonekane sisi tuna ukashifu Kristo. Tutayafikisha maneno haya kwa maneno mazuri yenye hekima, yaliyojaa elimu, yaliyojaa uwezo, yaliyojaa mawaidha bora kabisa, kama alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ndio kusudio. Na mtu atajiuliza kwa nini tufanye hivyo? Miaka mingi sana mikutano ilikuwa ifanyiki, ili lazima tukubali na kweli ndio huo. Sasa mtu atajiuliza kwa nini watu wanataka kufanya hivyo? Jamani, jambo la kwanza tunataka kulifanya hivi, tumefanya utafiti kwa 80%, Mungu ni shahidi. Hivi wiki inayokuja Jumapili, kama mtafikiri nafanya propaganda, mtu yoyote hata akiwa mwezi Ramadhani avae suruali yake na shati, au ikiwezekana ulambe, avae jinsi na kapelo, aende pale Tanganyika Packers kwa mtumishi wa Mungu anavyojiita mtume na nabii Mwamposa. Akakae tu pale, angalie Waislamu waliokuwa wamefunga wake kwa waume wanavyokwenda kukufurishwa pale. Yule bwana anabeba watu na kuna benki kabisa inakuja pale kusubiri mshiko anaopata pale Tanganyika Packers. Waislamu wanashirikiana na Wakristo, wanakwenda pale wakiamini yule ni mtume. Sasa angalia hata baadhi ya Waislamu walivyokuwa na sisi tulivyokuwa tumepoteza mwelekeo, baadhi, sio wote. Mimi niliwahi kujiuliza siku moja, jamani, hivi Mungu anaweza akatoa mtume Mbeya? Inaingia hata akili ndugu zangu Waislamu, Mungu akatoe mtume Mbeya, aache nchi zote akachague mkoa wa Mbeya amtoe mtume anaitwa Mwamposa. Hivi kweli? Sasa hata kiakili tu aingia akilini jamani, eh? Mbona mtu angeibuka hata hii pwani akasema mimi ni mtume? Kwa sababu pwani ndio mdomo wa kupitishia dini zote. Uislamu umepitia pwani, Ukristo umepitia pwani. Bora mtu angezuka hata hii pwani akasema mimi mtume, tungekuwa na hoja tena kumhoji, we mtume kitabu chako kipi? Lakini huyu bwana amejipromote yeye ni nabii na anatumia mafuta. Mafuta haya anaita mafuta ya upako ambayo yalisababisha mkoa wa Kilimanjaro watu kufa zaidi ya 12, kwa kuamini yule ni mtume, kwamba kila atakaye kanyaga yale mafuta atakuwa amepona maradhi yake yote na amesamehewa dhambi na atakuwa safi kabisa, na watu wanayaamini. Kumbe mafuta haya Waislamu, katika Biblia hakuna aya hata moja iliyotaja, na katika vitabu ambavyo vinaweza akasomewa mtu na kikaleta maslahi kwa mtu ya kiafya ni kitabu cha Qur'ani peke yake. Na kuelezeni ukweli jamani, mimi nilikuwa Mkristo na naujua Ukristo na propaganda nazijua. Mimi naweza nikageuza maji yakawa damu, naweza. Ni elimu ya kutafuta kula hiyo. Naweza nikakwambia shaka niletee maji, wallahi na hapa na niko kibla hapa. Ndani ya nusu saa nikayakamata, kuna maneno nikisema yanabadilika yanakuwa damu. Ila kuna usanii tu pale na kuchezea. Sasa wa ina ilahi rajiun. Na nakwambia katika jina la Yesu, ile damu ya Bwana Yesu iliyomwagwa msalabani ndiyo hii imeshuka. Sasa kanisani kuna waga, kuna taratibu za kumhoji kiongozi. Kanisani hakuna utaratibu huo. Ukinihoji sana nakwambia nitakupiga na dhambi ya miezi 6. Usitaki kumpekua mtumishi wa Mungu. Mimi nimepewa mamlaka duniani na mbinguni. Nitakalolifunga duniani kwa Mungu limefungwa, na nitakalolifungua duniani na kwa Mungu limefunguliwa. Unataka nimuombe Mungu wangu ubaki kwa shilingi 10 10? Au nimwambie Mungu wangu ubaki kwa milioni moja moja? Hivi maneno yake kwambia imamu hapa wewe kwamba nitakusomea halal badili, usinipekue, utamrudia tena imamu? Sasa katika Ukristo ni marufuku kumhoji mtumishi wa Mungu. Mbele wote mnageuka.
Kwa sababu anakuambia mimi nafunuliwa na Mungu, sisemi yangu. Sasa mimi najua haya tumeyapanga yote tuyaseme, kwa sababu jamii sasa tunaona inapoteza mwelekeo kwa sababu ya hofu ya maradhi au kwa sababu ya hofu ya kufa. Lakini ukiangalia Qur'ani ndio imeeleza mambo yote haya kama maradhi. Hakuna binadamu aliyewahi kuugua na atakayeugua kama alivyougua Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam. Ayubu ukisoma surati Swad anasema Ayubu aliugua. Ayubu alikuwa tabani, tena alikuwa na wake wake wakakimbia, watoto wakaangukiwa na ukuta wakafa, mali yake yote ikafilisika Nabii Ayubu, akabaki yeye na mke mmoja. Ayubu ikafikia wakati sasa mwili wake umetapakaa funza na wadudu, unaliwa, umeoza, ananuka Ayubu, mtume wa Mungu huyu. Shetani anajitokeza kwake, anamwambia Ayubu, angalia huyo Mungu wako, hebu kubali sera zangu. Ayubu anamwambia ni Mungu tu aliyenipa ndio aliyefanya kazi hii. Ikafika wakati surati Swadi inasema aya 48 pale ukianza inasema Ayubu alimwambia maneno haya Mwenyezi Mungu, akamwambia Mola wangu, shetani amenitia uzia na kuomba Mola wangu niondoshee maradhi haya. Mwenyezi Mungu akamwambia Ayubu, harakishe mguu wako hapo chini, maji yatatoka. Maji hayo yakitoka kunywa, wape na jamaa zako. Ayubu akauharakisha mguu, kweli maji yakatoka akanywa. Baada ya kunywa yale maji Ayubu akawa mzima kabisa kabisa. Na maji hayo nimeyaona kwa macho yangu, yako Oman, sehemu moja inaitwa Salala. Nimefika kuona pale alipoishi Ayubu, nimefika na aliposali Ayubu ipo mpaka leo, nimesali raka mbili, na kaburi la Ayubu liko pembeni, lipo mpaka leo, na yale maji aliyoharakisha mguu yapo mpaka leo pale Salala katika nchi ya Oman. Ikuonesha ukweli wa Uislamu. Ukija wanadamu wengi wamekuwa na hofu ya kufa, inafikia mpaka mtu anakwenda kwa Mwamposa anawekewa Biblia kichwani, anaambiwa katika jina la Yesu sasa utapona. Na yeye anasema amina, amina, kisirisiri amina, alafu akitoka hapo iyaka naabudu iyaka nasta'in. Why? Kwa nini una wasiwasi ya kufa? Swala la kufa lipo, alikimbiliki. Kama rais wa nchi anakufa, wewe usife, wewe nani? Kwa sababu rais anatibiwa na pesa ya nchi nzima, bilioni zote inaweza ikamtibu rais, lakini Mungu anasema no, hapo ulipofika ndio mwisho, hatima yako. Watu kama kina Sultani Qaboos wa Oman walikuwa na, unaposikia sultani na maana Omani nzima hela yote ni ya kwake, udongo wote wa Omani, ardhi yote mali yake. Anakula anachotaka, anakwenda anapotaka. Wewe na mimi tunakula tunachopata. Ukipata miogo unakula hiyo. Waarabu miogo wanasema ni mizizi. Hakuna chakula kinachokaa ardhini. Sisi ndio tunakula hiyo mizizi. Lakini Sultani Qaboos alikwenda mpaka Ujerumani. Wallahi, wakati niko Omani, anasema amekwenda kutibiwa kansa. Amekwenda Ujerumani, kakaa karibuni zaidi ya miezi 6, anarudi Oman, anakwenda na daktari wake bingwa mzungu mwenye kipara kuanzia hapa mpaka huko Mjerumani, kipara kijui kanisa wala msikiti. Akaambia utakao mwikulu yangu huyu unanifanyia check up na kunifanyia tiba. Lakini ikafika Sultani Qaboos akafa. Kuna vitu vinakimbilika, kifo hakikimbiliki. Ili maandalizi ya kifo ni uchamungu, na uchamungu ndio huwa wanaofanya Waislamu. Si jambo la mchezo tunalofanya Waislamu. Kuna watu wana vyakula kwenye mafriji, mafriza wameacha. Mtu anashinda na njaa asubuhi mpaka jioni. Hebu pima tu. Mtu ambaye anaifanyia dini yake ni mzaha, anaona kwamba labda hii dini ana wasiwasi. Hivi hata kwa akili tu ya kawaida hahitaji elimu ya chuo kikuu wala hahitaji primary, elimu tu ya chini ya nursery school. Hivi kwa akili ya kawaida wewe Muislamu ibada anayoifanya hivi, Mungu anaweza kumtia motoni? Jamani, hebu tufikiri tu hata kwa akili ya kawaida. Wallahi billahi, Muislamu anasali kwa unyenyekevu msikitini. Muislamu anafunga siku 30 hali wala hanywi. Na si kwamba anashinda na njaa kwamba yeye amekosa chakula, anacho. Kuna watu wana vyakula mpaka wanakula na kusaza, lakini afika Ramadhani anazuia vyote, hali wala hanywi. Anajizuia mwingili mke wake mchana. Kumi la mwisho mtu anakesha usiku kucha, anamlilia Mola wake usiku, na mchana anafanya ibada zote. Muislamu anatoa zaka kwa wale wenye uwezo, wanatoa sadaka wenye uwezo, wenzangu na mimi. Alafu akimaliza hapo kuna ziara ya hija, wanakwenda hija, milioni 10 anaitoa, anakwenda kuona kaburi la Mtume, anakwenda bila al-Kaaba, anafanya umra, mambo yote anafanya.
Alafu kwa akili yako eti huyu Mungu asimhurumie kumpeleka peponi, akupeleke wewe kwa kuingia kwa kuimba tu Yesu ni Bwana wa uzima wa milele. Inaingia akilini? Pima hata wewe una watoto wawili, mtoto mmoja mtiifu, mwingine anakuja kavalia jinsi kwenye makalio, kama ukimwangalia nyuma kama kapolo amekuwa na haja kubwa, anakuita oya dingi mambo. Alafu huyu mdogo mmoja anakuheshimu, ukiingia tu ndani, baba shikamo, anachumu mkono, anakukamata mkono, baba karibu baba, kaa baba yangu hapa, nikuletee juisi baba. Hivi kwa akili ya kawaida unaweza kumpa urithi nani? Utaangalia kwamba huyu mtoto atakuja kusaidia ndugu zake, hata nikifa atamtunza mama yake. Mwanangu, mimi na nyumba sehemu fulani, nina kiwanja sehemu fulani, nina gari sehemu fulani, usimwambie mwenzako unamuona cha bange. Sasa hii iko wazi. Sasa baadhi ya Waislamu maneno haya ya Qur'ani tunayaamini kwa kusali, tusijui kwa vipi. Mtu anaondoka anakwenda kwa Mwamposa, anakwenda kupiga goti, anaombewa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Nilimwona dada moja nikamuuliza, wewe ni Muislamu? Akasema yeye ninaombewa tu na Mwamposa, mimi sikufuata dini yake, nimekwenda kuombewa tu. Nikamwambia wewe ni mnafiki, utafuataje kwenda kuombewa? Kwa nini usiende hospitali? Kwa nini usimfuate imamu wa msikiti akuombee? Kwa nini usimtafute shekhe akakusomea Qur'an? Ina maana umekwenda kuamini Biblia, Qur'ani haina msaada, imefeli. Huu ndio ukweli. Sasa hapa ndipo kwenye shida. Na hakuna mtihani wa Waislamu kama mitihani ya maradhi na njaa. Mitihani yote Mungu unaweza ukasafu, lakini mtihani wa njaa na maradhi ni shida. Swala la uchawi hata historia ya dini yetu inakubali uchawi uko, lakini katika vitu ambavyo Mungu ameviharamisha havina toba, baadhi ya mashekhe wanatuambia ni kufanya uchawi na ushirikina. Yaani kufanya uchawi na ushirikina, wewe ukubali kadari ya Mungu, hutaki kuikubali. Kila linalokukuta kuna mkono wa mtu. Yaani Mungu hawezi sasa. Kila linalokufika mkono wa mtu. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mashekhe wanatuambia alilogwa. Na aliyemloga mtume alikuwa Yahudi. Na Yahudi alimuomba Mungu wakati anamloga mtume. Alisema hivi, Mwenyezi Mungu, kama Muhammad mtume wako, uchawi huu umpate. Kama sio mtume wako, uchawi huu usimpate. Sasa kwa akili ya kawaida Mungu anaweza kukataa hii dua Waislamu? Mungu hawezi kukataa hii dua, Mungu anaikubali. Then baada ya kuikubali hii dua, sasa Mungu akamuonesha yule mshirikina kwamba Muhammad kweli ni mtume wangu. Si ulisema kama kweli ni mtume wangu uchawi umpate? Mungu akakubali umpate, kumuonesha Yahudi huyu ni mtume. Sasa Mungu akamuonesha kwamba Qur'ani ndio final say, hitimisho ya yote ni Qur'ani. Sallallahu alaihi wasallam, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawa anasoma zile mwadhateni, uchawi ukafeli. Uchawi ukafeli. Sasa wewe kwa nini usisome Qur'ani ili kubatilisha uchawi? Kwa nini usisome Qur'ani ili kubatilisha shetani anayekutesa? Kwa nini usije kwa shekhe akakusomea hizo mwadhateni, akakusomea Yasini, akakusomea kitabu cha Mungu ili ukapata tafifu katika mwili wako? Ni kwamba tunachupa mipaka. Yawezekana baadhi ya watu hawana yakini na utulivu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu ambao ni Qur'an tukufu. Waislamu, kadari haikimbiliki. Allah analokupangia ndivyo litakavyokuwa, na lolote linalokufika na linalokukosa ni kadari ya Allah. Labda niwaambie kidogo. Siku moja mimi niliwahi kukamatwa. Tulikamatiwa Tanga pale Pangani. Tulikuwa tunafanya mkutano, tumelala msikitini kama hivi. Msikiti wa pale Pangani, msikiti wa Ibadhi. Tumelala msikitini usiku kama saa 5, saa 6. Nikasikia mimi nje kuna watu wamezunguka kama wanahangaika hangaika kutaka kufungua mlango. Nikamwambia mwenzangu, bwana nje kuna nini? Nakwambia ujue kadari. Akaniambia bwana hata mimi nimeona kama kuna watu wanatembea. Nikainuka nikachungulia hivi, naona watu wamevaa makoti meusi, nikiangalia chini wana boti. Nikamwambia bwana kuna askari nje, tumekwisha. Ile mwenzangu akaniambia sasa tufanyeje? Nikamwambia tulieni hivyo hivyo. Mimi nikatambaa kwa tumbo, nikaenda upande wa wanawake, nikajifunika kapeti ili na nile kapeti la chini nikajifunika. Nikamwambia wakija mseme Mwaipopo halali humu.
Wakaniambia Mwaipopo unatuuza sisi. Nikamwambia siwauzi, nimeshaona hapa kuna dalili mbaya. Kwa hiyo si tujitoe kuwa kafara. Nikamwambia jitoeni kuwa mbuzi wa kafara kwa sababu yangu. Polisi wakaingia ndani ya msikiti, wakauliza yuko wapi Mwaipopo? Wakaambia Mwaipopo halali humu, analala wapi hatujui, basi nyinyi twendeni. Na yule mzee alikuwa ametupokea, twende na yeye. Kafika wakatupa ndani. Walipotupa ndani asubuhi, mimi nimevua kanzu, nimevaa koti refu, nimevaa na kapelo na jeans. Akanihifadhi kijana mmoja, nikalala kwake. Kijana wa kawaida tu, muuni, mtoto wa mjini. Siku ya pili polisi katoa tangazo kwamba hatuwaachii hao mpaka tumpate huyu Mwaipopo. Mimi nikaona kukimbia kesi ambayo ni ya dini kwanza ni dhambi na ni unafiki. Ina maana nilikuwa nafanya jambo ambalo sina yakini nalo. Na Waislamu muogopeni Mwenyezi Mungu. Ukifanya kazi ya Mungu kwa takwa, wallahi Mungu anakunusuru. Mungu anakunusuru kwa 100% anakunusuru. Haya matukio yamesha kunitokea mimi mara tatu. Mara tatu mabwana, nishawahi kuyaona haya. Nishawahi kukamatwa mimi na task force ya nchi fulani, sitaki kuisema. Niliwahi kukamatwa mimi na task force, nimekamatwa kama jambazi, nikapigwa kitambaa usoni. Nikapelekwa sehemu ambayo ni hatari sana. Nimeona kwa macho yangu mtu anachukua kipigo mpaka anakata roho. Wallahi wa billahi wa tallahi, niko kibla hapa. Mtu anachezea lungu mpaka anasema tamko la mwisho, anaambiwa umekwisha, inaletwa polisi, anakamatwa sehemu za siri mpaka zinapasuliwa ngaja, anasema mimi nakufa. Anambia unakufa kweli, hapa sio sehemu ya mchezo, na anakata roho. Na yule aliyefanya tukio hilo anakuja mlango wangu anagonga nganga, umo bado zamu yako. Hivi utalala? Utalala? Mimi nimeona na nimewekwa korokoroni kama ya namna hiyo. Lakini baada ya kupelekwa pale, mimi nilisali raka mbili ndani. Nilimkuta Mwarabu mmoja Misri, hajui hata Kiswahili. Nikasali raka mbili, nikamwambia Mungu, sina chochote cha kuhitaji, nahitaji msaada wako. Tia mapenzi kwa hawa watu, tia ujasiri kwangu, nipe ufasaha, watie huruma hawa watu wanihurumie. Sina hatia yoyote, kama mimi ni gaidi, kama jambazi, basi Mwenyezi Mungu niangamize. Nilikaa siku 21, walikuja wao wenyewe wakafungua mlango, wakaniambia leo tunakuachia. Mnaniachia? Wakasema ndio. Wakanipiga kitambaa, wakanipeleka paka town, wakanishusha, wakafungua kitambaa, wakaondoka. Nikasema Mungu mkubwa. Pangani nimekamatwa, nikapelekwa mahakamani, nimejipeleka mwenyewe polisi. Nimefika counter nikamwambia askari, mimi ndio Mwaipopo. Kwanza sikuambia, nikamwambia na shida na OCD. Pita umuone. Nikamkuta OCD, mzee za kazi nzuri aise, karibu kiti. Nikakaa. Mzee nimekuja, kuna mpya bwana. Nikamwambia mimi ndio Mwaipopo. Ah, kaa chini. Tunakuarrest. Kaa chini. Nikakaa. Vua hiyo kofia, nikavua. Akaita askari, weka ndani, yule ndio mtuhumiwa sugu tunayemtafuta. Nikakaa siku tatu. Ya nne korokoroni, nikaenda magereza. Mahakamani magereza. Nimekaa siku wiki mbili, nikaletwa pale. Nikasomewa charge, mashtaka 6. Kusema Yesu si Mungu, Ukristo sio dini ya Mungu, Biblia sio kitabu cha Mungu. Nimetengenezewa. Mimi yote nikakataa. Bahati nzuri Mungu akaleta nusura Waislamu, hakimu mwenye ile mahakama, hakimu mfawidhi wa mahakama ya pale Pangani, yeye alikuwa Muislamu. Tena hata jina namkumbuka, alikuwa anaitwa Saidi Kasonzo, kijana mmoja kutoka mkoa wa Katavi. Aliyekuwepo pale inspector wa polisi amesimama ananiambia, aro Mwaipopo unakataa na ili kusema Yesu si Mungu na Ukristo si dini? Nikamwambia nakataa. Sasa ukikataa ina maana si mimi tumekusingizia. Nikamwambia kwani wewe uliyeleta mashtaka hapa wewe ni polisi au sheikh au padri? Akaniambia mimi ni polisi. Nikamwambia polisi siku hizi mnasoma kule CCP dini. Akasema sisi tusomi dini. Nikamwambia sasa umejuaje mambo ya watu wa dini? Atakuja baba mchungaji mwenyewe atoe ushahidi. Nikamwambia kamlete. Nikamuuliza swali la pili, kusema Yesu Mungu na Yesu si Mungu, jambo gani serikali inakubaliana nalo? Akaniambia mambo ni huru kwa mtu mwenyewe. Nikamwambia basi mimi nilitumia uhuru wangu wa kikatiba, Yesu si Mungu, wewe unasemaje? Akamleta askofu. Tena askofu mwenyewe Msukuma kutoka Shinyanga, sijui Mwanza, hata Kiswahili hajui vizuri.
Eti anajifanya amesoma sana mpaka amesahau Kiswahili, ana Kiswahili cha kizungu kizungu. Amekuja amevaa suti, na wenzetu akili zao zinajua suti ndio elimu. Kavaa suti, kafunga na tai inaning'inia, kaja kang'alisha kiatu na kieskudo amekuja nacho, amekaa. Waislamu wamekuja na kanzu zetu za shilingi 15,000 20, wamekuja na tasbihi zao, wala hawana shida. Akili iko hapa na uchamungu uko hapa. Alivyokuja yule askofu akapewa kiti kwa heshima, akakaa. Baba mchungaji, baba askofu ameshafika. Akaulizwa, unamtambua huyu? Akasema of course namjua huyu. Hebu tuambie alisemaje? Alisema kwanza alikuwa ana destroy Ukristo, yani analemba maneno kama vile mzungu. Akanivuruga pale, akanibomoa, akanidhofisha. PP akaniuliza, unamjua huyu? Nikamwambia mimi simjui. Una swali la kumuuliza katika ushahidi? Nikasema ninayo, sio moja, ninayo. Muislamu ni Muislamu tu bwana. Tena wallahi, waombeeni dua sana Waislamu waingie ndani ya serikali wapate mamlaka ya juu. Mtu asikudanganyeni Waislamu. Muislamu anatenda haki popote alipo. Mtu asiwadanganye kabisa. Muislamu popote alipo huwa na hofu ya Mungu. Muislamu hana ushenzi endelevu. Saidi Kasonzo akasema basi, leta Biblia, leta na Qur'ani, vyote vipo mahakamani, weka hapa. Sitaki agenda za siri, mtatumia maandiko. Nikasema alhamdulillah, mchungaji umekwenda na maji. Alipoweka kitabu pale, nikamuuliza mchungaji, naomba kwanza elimu yako. Akajiintroduce pale, mimi nimesoma Lugalo Secondary School, nikatoka pale nikaenda America, akasema nikaenda Mlimani, nimegraduate na degree ya kwanza ya uchumi, na baadaye nikaenda America nikachukua degree, kwa hiyo na degree ya pili ya theology, nimegraduate theology from America. Nikamwambia vizuri sana. Theology ina maana una utaalamu sana Biblia? Akasema of course. Nikamwambia vizuri, nikikuonesha ndani ya Biblia, sio Qur'ani, Biblia, Yesu Muislamu na aliwahi kuingia msikitini, utakuwa tayari kuwa Muislamu? Akasema no, sikuja kusilimishwa, nimekuja kutoa ushahidi. Nikamwambia vizuri. Hakimu akasema toa maandiko bwana Mwaipopo. Mimi nilianza na Yohana 13:5. Inasema Yesu alitawaza na kuwafuta wanafunzi wake na kitambaa alichokuwa amejifunga. Kitambaa ina maana kilemba Yesu alivaa. Nikamuuliza, Wakristo wanavaga kilemba? Akasema hapana. Wakristo wanatawaza? Hapana. Nikamwambia je, anayetawaza ni Muislamu au Mkristo? Ni Muislamu. Kwa kuwa Yesu, Allahu akbar. Kwa kuwa Yesu alitawaza na Waislamu watatawaza, watakuwa dini moja au ni vitu viwili tofauti? Akasema ni kutawaza tu hiyo, haijalishi Yesu Muislamu. La. Nikamwambia twende 4:16 Luka. Akaisoma yote. Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia ndani ya sinagogi kama ilivyokuwa mila na desturi yake. Kwa desturi ya Yesu ni kuingia ndani ya sinagogi. Sinagogi nikamuuliza ni nini? Biblia kwenye reference ya maneno magumu ikasema sinagogi ni msikiti. Wayahudi wanaoita sinagogi, Waarabu wanaita masjidi, Waingereza mosque, kwa Kiswahili ni msikiti, Wafaransa mosque, kwa Kiswahili msikiti. Nikamwambia kama Yesu desturi yake kuingia msikitini, anayeingia kanisani atakuwa dini gani? Mkristo. Anaingia msikitini atakuwa dini gani? Muislamu. Kwa kuwa Yesu aliingia msikitini atakuwa dini gani? Alikuwa ameinama hivi mchungaji. Hakimu akamwambia jibu. Akainuka akasema of course Yesu alikuwa Muislamu lakini sio Mwarabu. Sasa mimi nimeenda kutetea Waarabu pale. Sasa wale wafuasi wakashika vichwa wakasema haya, Waislamu wana mapepo, wameshampoteza mtumishi wa Mungu. Nikamwambia sina swali. Angalia Uislamu unavotisha. Sasa Waislamu wengi nilikaa miezi 3 na siku 15, lakini nikaachiwa. Nimekula dona ya bule, maharage ya bule na lungu nikachezea, lakini nikatoka. Kwa hiyo Uislamu, ndugu zanguni Waislamu, ni dini ya Mwenyezi Mungu 100%, na pepo Mungu amwandalia waja wema, na waja wema ni Waislamu. Nje ya Uislamu hakuna wema, ila kuna ubinadamu. Na malipo ya asiye Muislamu ni duniani. Muislamu analipwa duniani na kesho akhera, vyote atalipwa, anapata hapa na kesho akhera. Sasa baadhi, kwa kumalizia, Waislamu wengi Wamechukua udanganyifu wa kimagharibi, wanadanganywa sana Waislamu kwamba duniani bwana Waislamu ni wachache. Nani kakwambia Waislamu wachache? Mimi nitakupa hata ushahidi. Waislamu ni wengi duniani. Ukichukua ratio ya Waislamu kidunia, Waislamu ndio wengi. Acheni kudanganywa kwamba eti Uingereza ni Christian country, Christian country Uingereza. Uingereza ni nchi ya Kikristo tu, lakini haina Wakristo wengi. Asilimia 80 au 70 ya wazungu hawana dini, hawana Uislamu wala Ukristo. Ukienda Uingereza, yanayoingia makanisani ni mazee ya kizungu yaliyokata tamaa ya maisha. Hakuna, ila wazungu ni binadamu tu. Hii lazima tukubali, ni binadamu. Wana mashirika yote ya njaa, mashirika sijui ya wakimbizi yako kwao, wanasaidia dunia. Wakija huko wanatufitinisha, wanachukua vyetu wanapeleka kule, afu wanatugawia tena. Lakini nikupe takwimu ya nchi za Kiislamu, au nitakupa takwimu kidogo tu nikuoneshe misikiti big mosque duniani, alafu nionyeshe kanisa kubwa la namna hiyo duniani. Wallahi, msikiti wa kwanza mkubwa duniani uko pale Maka, unachukua watu milioni 4 kwa wakati mmoja. Subhanallah, watu milioni 4. Inaonyesha kanisa linalochukua watu milioni 4 liko Vatikani? Hakuna. Msikiti wa pili kwa duniani uko Madina, unachukua watu milioni 1,800,000. Msikiti wa tatu uko Indonesia, unachukua watu milioni 1,500,000, unapaa tatu. Hizo ni nyumba kubwa za Waislamu. Msikiti wa nne uko Casablanca, unachukua watu milioni 1,500,000 nao. Kwa Afrika hapa msikiti mkubwa uko Uganda, Kampala, unachukua watu 15,000, uliojengwa na Muammar Kanali Gaddafi chini ya Alhaji Idi Amin Dada, Simba wa Afrika. Aliudasisi ule msikiti, nimesali mimi mle. Na msikiti wa pili kwa Afrika Mashariki na Kati ni huu ambao umejengwa hapo BAKWATA makao makuu, unachukua watu karibuni 10,000 na kitu. Sasa nionesheni Dar es Salaam au Mbeya, kanisa gani linalochukua hata hapa Dar, kanisa gani linalochukua Wakristo 5,000 kwa wakati mmoja? Nionyesheni. Sasa utasema hao watu ni wengi. Sasa hata wenyewe wamejijua ni wachache, ndio maana wanajenga nyumba ndogo. Huu ndio ukweli. Hata wao wanajua kwamba tujenge nyumba kubwa ya kuabudia ya nini? Sisi ni wachache. Huu msikiti Ijumaa unajaa. Ukienda ule pale wa Ibadhi unajaa. Ukienda pale unajaa. Ukienda kule unajaa. Ukienda Islamic Center unajaa. Ukienda Mtolo unajaa. Sasa utasema Waislamu wachache kivipi? Alafu sisi tuna wake wanne. Sisi tuna wake wanne. Kila mke mmoja kuzalia watoto wanne. Ni wangapi hao? Sasa utasemaje sisi wachache? Kwa sababu sisi tunadanganyana. Na Muislamu kuwa na mke mmoja kama kibla cha msikiti ni matatizo. Muislamu anatakiwa aanzie wawili, watatu mpaka wanne. Huu ndio ukweli, na Mungu ndio formula aliyeiumba Waislamu, tusidanganyane. Mungu amemuumba mwanadamu katika mfumo wa matamanio. Hata umpende vipi mkeo useme I love you so much. Yaani wakina mama hata tuwadanganye vipi tunawapenda, lakini wallahi na hapa kwa maumbile aliyoumba Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu lazima atatamani nje. Mwisho wake ili amalize matamanio ni wake wanne. Nje hapo ni uzinifu. Wake wanne. Mungu ndio katuumba ndani ya Qur'an, akaona hivi vidume ni hatari. Kikiwa na mke mmoja kitasumbua nje, nikiambia kichukue ngoma mbili, tatu, wanne ili kitulie. Nje hapo ni zinaa. Atuseme mwenye mke mmoja ni haramu, anaweza kuwa na matatizo yake ya kiafya, lakini sio uchumi. Wala Mungu akusema eti watu watakaoa wake wanne wawe matajiri. Riziki anatoa Mungu. Sababu watu wengi wanakimbilia, bwana hali yenyewe ya uchumi iko hivi, hao wawili nitawaweka wapi? Nani kakwambia wewe? Kila mmoja anakuja kwako na riziki yake. Wewe chukua ngoma mbili weka ndani, Allah ataleta. Sasa ukiwaacha hao nani atakaye wanusuru? Na wanawake ni wengi kuliko wanaume. Sasa baadhi ya watu wanadanganyana hivyo. Hii ni historia wazi. Nendeni mkafanya utafiti, research ya wazi. Nilikuwa pale Uganda, inshallah. Alhaji Idi Amin Dada, wallahi hakuna mtu aliyefanya kazi ya Mungu katika watawala duniani kama Idi Amin, na Mwenyezi Mungu aliko anamlipa malipo mema. Nimesali ule msikiti wake, Nilipata bahati ya kukutana na mtoto wake anaitwa Hussein Amini. Akaniambia mambo makubwa sana kwamba nyinyi mlikuja kumngoa baba, lakini baba kafanya kazi. Nikuelezeni kwa haraka kumalizia Uislamu. Alhaji Idi Amin Dada alifanya kazi Uganda. Idi Amin aliunganisha nchi ya Uganda na OIC, Organization Islamic Country. Idi Amin Uganda amewaasisia msikiti mkubwa kwa Afrika Mashariki na Kati. Hakuna msikiti kama ule. Idi Amin Uganda aliwachukua Waislamu, anaingia msikitini kama anasema anayetaka kwenda hija mkono juu, unakwenda bule, unapewa passport bule, unakwenda hija gwenda return na familia unapewa pocket money. Hivi mambo madogo ya Waislamu. Idi Amin Uganda kaacha kawajengea university Waislamu pale Mbale Islamic University. Jambo dogo la Waislamu. Idi Amin Uganda kawafanya Waislamu kuwa wasomi, wameisoma dini yao na akhira yao na dunia yao. Idi Amin alifika sehemu akawaambia wazungu, sasa nyinyi mlitutesa na mimi nalipa kisasi, dini yetu inaruhusu. Na hapa ndipo wazungu walipoona kwamba mtu ni hatari. Akawaambia sasa kazi iliyobaki ni kunibeba. Wallahi bilahi walimbeba. Wakatengeneza machela, kiti kikubwa kama office, akakaa Idi Amin. Akamwambia mnanibeba kilomita 40 tena kwa mwendo wa pole wa kijeshi, mkiwa mmebeba wazungu, tena wale mabalozi sio wazungu wala hoi. Kilomita 40 ni kama hapa na Mbagala, sijui na kupita Mbagala. Wakafika wakatua, akamwambia binamu yake, mali ya Mungu, sasa kamata hawa wote, piga pingu waondoke Uganda. Na akawachukua Waisraeli mabalozi, maofisa wa balozi, akatia ndani, akawaambia nataka mpaka Palestina iachiwe, ipewe uhuru wake na Mayahudi, vinginevyo Waisraeli wote naondoka nao. Sasa utasema huyu mtu hakuwa mcha Mungu? Hakudhulumu mtu, hakumwonea mtu, Alhaji kafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo nimetaka kuyasema haya kwa haraka, niseme tu kwamba Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu kwa 100%, na peponi inshallah tunakwenda kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, na maovu tutayaacha na tunayaacha kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, na inshallah Allah ndiye atakayetulipa funga hii na mambo mengine. Lakini niseme kwamba katika mkutano wetu huo Waislamu, katika mkutano wetu huo tutawaombea dua Waislamu wote walioko magerezani. Ili napenda niweke wazi mabwana, Tutawaombea dua na Waislamu wenzetu wote walioko magerezani. Ikiwapo kama kina Askofu Gwajima wanasimama wanazungumzia mambo ya Waislamu, sisi Waislamu kwa nini hatuna huruma? Na Mtume anasema Waislamu, hatuamini mmoja wenu mpaka nyinyi mpendane. Hamtopendana mpaka muamini. Hatoingia mmoja wenu peponi mpaka mpendane. Hamtopendana mpaka muamini. Sasa tunakosa mapenzi hata sisi kwa sisi. Sisi tunakula tunashiba na wake zetu nje, wenzetu Waislamu wako jela. Kuna Waislamu wako jela na miaka 10, 7, 8, na wengine ni kesi za kutengenezwa, wengine haki yao, wengine kadhalika. Lakini sisi tutamwomba Mungu awape afueni ili wakakutane na familia zao. Familia wengine wake zao wameolewa. Hebu fikiri wewe mkeo akuache huko nje tu hivi face to face, mkeo anakuambia Bwana Abdalla mimi sikutaki. Alafu anakuacha baada ya miezi mitatu unaona kidume kimemchukua kimemtia na mimba. Hivyo utajisikiaje? Sasa wenzako wako jela, wake zao tayari wameshaolewa, wengine wamezalishwa. Hebu fikiri tu, inauma. Kwa ni haki yetu kumlilia Mungu ili haki itendeke. Hatusemi serikali iwachie kwa ushindikizo letu, la, msitunukuu vibaya, au labda msiseme kwamba tunaihalala serikali. Hatutaki migogoro ya namna hiyo. Tunachohitaji haki itendeke, wafungwe, wanyongwe, wafe mashuhada, waachiwe, waje washiriki na familia zao. Hili ndio jambo la muhimu kuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni ndugu zetu, leo wao, kesho wewe, kesho kutwa mimi. Na haya nayasema kwa upana kabisa, sihamasishi ugaidi wala mimi sio terroristi, na naamini hakuna Muislamu ambaye anaruhusiwa kuwa terrorist. Never. Hakuna Muislamu wala hakuna aya hata moja inayoruhusu Muislamu kawe gaidi, uue watu hovyo wasiokuwa na hatia. Uislamu ni dini ya amani, dini ya kupendana. Kwa tunachosema kwamba tunahitaji, tunaomba Mwenyezi Mungu alete ahueni kwa Waislamu wenzetu watoke nje. Huu ndio uwezo wetu ya Rabbi, hatuna uwezo wa kufanya lolote. Kwa tutaomba dua pale, na dua yetu Mwenyezi Mungu ataisikiza.
Kwa sababu tumetoka katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani, itakuwa tunaelekea mwishoni, na inshallah Allah ataisikiza dua yetu. Mwenyezi Mungu awachie. Na tutamwombea dua ili Mungu amtie roho ya huruma, amlainishe Mwenyezi Mungu, asimame kutenda haki kwa Watanzania wote bila kuangalia dini zao wala mali zao wala jinsia zao, atende haki, kuwatendea haki Watanzania wote. Tutamwombea dua, na kumwombea dua kiongozi imethibiti katika Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uwezo ukasimama ukalaani tu kiongozi, Mungu anaweza akampa wenda wazimu kidogo akatutia adabu sisi. Sasa itakuwa ina maana gani? Kwa kumwombea kiongozi kheri kwa Mwenyezi Mungu ili ampe hekima na busara, imethibiti katika Qur'an na Sunna. Kwa tutamwombea mama yetu amtie huruma, amtie mapenzi ya kweli, amweke busara na hekima ili atende haki kwa Watanzania na Waislamu wakiwemo, wapewe haki zao. Kwa kuhitimisha, biidhnillah, pale tunahitaji tupate tunubali kubwa, ziwepo hata 15, watu watakuwa ni wengi sana. Na la pili tunahitaji system address kubwa, kwa sababu watu watakuwa ni wengi sana. Na tunahitaji inshallah biidhnillah gari itembee Dar es Salaam nzima na vyombo vingine vya habari vyote, ujumbe uweze kufika. Lakini haya yote hayawezi kuwezekana ila kwa nguvu na mshikamano wa Waislamu. Kwa tunaomba Muislamu yeyote atakayeona klipu hii au anayetusikiliza, kama anaweza kusponsor hayo, basi inshallah atatupigia simu kwa namba zetu, ataziona zinapita hapo chini ya simu yake kupitia YouTube zetu hizi mbalimbali, ataweza kutuona, atusaidie vitendea kazi hivyo ili kazi ya Mwenyezi Mungu iende mbele. Hili tu ndio tunachokiomba. Kwa mimi niwashukuru sana, nimshukuru sana imamu wangu. Inshallah msikiti huu Mwenyezi Mungu aufanye kuwa miongoni mwa nyumba bora za kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na inshallah shekhe wangu, imamu wangu, Mungu ampe umri mrefu zaidi ili aweze kutufundisha dini ya Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufishe tukuwe ni Waislamu na atufue tukuwe ni Waislamu, atukubalie funga zetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila atakayefadhili dini ya Mungu naye Mwenyezi Mungu amfadhili siku ya Kiyama. Na Waislamu sote inshallah Allah siku ya Kiyama tuweke chini ya kivuli chake Mwenyezi Mungu. Tuyachukie mabaya, tuyapende yaliyokuwa mema. Allahumma ansur almu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimati walmujahidina walmujahidati. Allahumma ansur muslimina fi kulli makani ya rabbil alamin. Allahumma ansur muslimina fi Tanzania fi Dar es Salaam ya rabbil alamin. Mwenyezi Mungu wanusuru Waislamu duniani popote walipokuwa wamesimama. Wale Waislamu walioweka silaha chini ya Rabbil Alamin, walioweka begani waweke chini silaha, wakutangaze wewe kwa kutumia kitabu chako ya Rabbil Alamin. Ulete amani kila palipokuwa pamesimama Muislamu na ulete ushindi kwa kila Muislamu. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi.